Jina lako nani mzee mwenzangu?
Kwa majina naitwa Tenasa Mnyasa, shabiki wa Simba kindaki.
Shabiki wa timu gani? Mbona kama mjashinda vile mzee, sauti yako kama vile mambo ngoma jawanagwa.
Na kazi ilikuwa ngumu uwanjani, ndio maana hadi sauti unaona kama ime
Haya, Simba 1-0 Azam Chali. Ulitegemea matokeo ya rangi hii?
Yale matokeo kwa Simba sisi tulikuwa tunategemea.
Unategemea kwamba leo mnashinda?
Kwa sababu tulikuwa tunajua tunamfunga, sema ndio hivyo alikuwa anatubania bania, lakini mwisho wake tulikuwa tunajua kabisa kitatokea nini.
Sema wanasema ngoma ilikuwa ngumu sana. Yaani kama vile viatu mmelala na viatu na Simba yenu leo.
Na yule alikuwa kwetu, yani kivyovyote vile. Yani kivyovyote, sema alichelewesha tu muda.
Finali sasa na mtani. Unazungumziaje mchezo huo kule Kigoma?
Huyo sisi hatumuongelei, maana ndio tulikuwa tunamtaka sisi.
Mlikuwa mnamtaka eh?
Kwa hiyo tutakutana Kigoma, Mungu akijalia, wajipange.
Au sio? Sawa. George hapo hapo kwako ulipokuwa umekaa. Wanasema mwenge hauruki kijiji na siachi mtu. Bwana huyu ni mwingine wa klabu ya Simba sasa. Bwana kiongozi, jina lako nani kwanza tuanzie hapo.
Naitwa Zadi Juma Nasoro.
Sasa hivi siulizi mashabiki, najua chuma ya Simba tupo. Bwana Azam kalala 1-0. Azam imemkosa Prince Dube, mashabiki wa Azam wanasema ingekuwa Dube yupo labda wangepata kitu. Wewe unazungumzaje kwa Simba yako na Azam bila Dube?
Ya kawaida tu, yule wa kawaida. Dube kama Dube ni mchezaji mzuri, sikatai, sema ana kasoro zake.
Aya.
Na sisi tuko na kwenye mechi yetu kupo tuna uhakika wa kushinda hata goli 2.
Au sio?
Unaona eh? Sema Mungu katuonyesha tunishinda goli 1 na Mungu kweli katuona. Sema tunasema hivi, utupolo wasitukimbie Kigoma.
Sema. Utopolo ndo.
Ndio na wasubiri wasitukimbie Kigoma.
Kwa maana kwamba
Wao na mchezo wa kukimbia.
wana mchezo kukimbia eh? Kwa hiyo safari wasikimbie.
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 Wasikimbie. Na tarehe 3 namtaka kweli kweli yani.
Tarehe 3 hapo wiki ijayo Jumamosi hii inaanza wiki hii, si ndio? Kiporo cha taifa.
Namtaka hicho kipolo hicho. Na kipolo hicho mimi na kila golizi 5.
5.
Asikimbie.
Yanga anapigwa 5 mzee.
5 na uhakika.
5.
Ndio nakwambiaje utanifuata tena.
Nakaenda watafuta na wafahamu vizuri ndio watafuta mpaka kwenye tawi lenu.
Kwambiaje utanitafuta tena.
Yanga anakufa dala.
Dala.
Nipe 5 za Yanga. Agi. Jina lako nani mamake?
Kwa jina naitwa Jacqueline Johnson aka Simba Damu.
AKA Simba 1 Azam 0.
Simba Damu.
Tegemea ushindi mdogo namna hii.
Mimi nilitegemea.
Kwamba mtashinda goli 1 kwa 0.
Ndio. Tena nilitegemea kama tutashinda goli 2 japo wamebana bana, lakini ndio hivyo, mimi ni ushindi nilitegemea.
Safari kutoka Dar es Salaam mpaka mji wa Songea, nataka uniambie mlikuja kwa matumaini ya 100% mnakwenda finali?
Ndio, sisi tulitoka Dar es Salaam kuja kuishangilia timu yetu, tulikuwa na matumaini kama tutakuja huku tutashinda.
Kwani wao wanasemaje?
Wakaseme tena.
Tena finali sasa, macho kwa sura, uso kwa macho. Azam, Simba na Yanga.
Hao ndio walikuwa wametuleta huku kwa sababu sisi tumekuja huku kuchukua ushindi kusudi tukutane na wao.
Kwa maana yake itakuwaje finali? Mnategemea, mategemeo yako ni nini kwa mchezo wa finali dhidi ya Yanga?
Hao wategemee kupigwa 3-0.
Haya, Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 7 Yanga na Simba vipi?
Nitakuwepo.
Mechi itakuwaje?
Kwa kwetu sisi mechi itakuwa rahisi.
Ni Yanga wepesi.
Wepesi sana. Utoso Yanga utopolo.
Utopolo. Hai. Nani ananimaliza mie? Haka. Wacha basi na mie jukwaa lingine hapo la VIP. Oya wakulungwa dollars 5. Eh bwana eh. Tunaanzia kwenye jina kwanza. Ushabiki najua hii gari yote Simba. Eh bwana, jina lako nani?
Jina langu naitwa Twaribu Salmu aka Mavugo.
AKA Mavugo.
Yes.
Mavugo yule au Mavugo huyu wa wapi huyu?
Huyu Mavugo wa Feri ni mpenzi mkubwa sana wa Simba, kwa maana alivyotoka yeye jina kanilisisha mimi hapa.
Au sio? Au sio? Eh bwana, ushindi watu wanasema ushindi umekuwa wa mbinde sana. Yaani kwamba kama pasinge kwa Bernard Morrison kufanya maamuzi yale kishujaa, saizi labda tungeona vitu vingine, ingekuwa vitu vingine, vitu vikale vinyweki kweli.
Yaani siku zote Simba ni nguvu moja. Kwa maana Simba huwa atawinda kama labda atakuja kukosa chakula chochote, hata nyasi atabeba. Kwa maana mimi nilishajua kwamba huyu hapa huyu atarukaruka, itafikia steady tu, lazima sisi tumng'ate. Kwa maana ndio kilichotokea.
Lazima
Mtoto karukaruka, siku ya siku tumekamata, tumeng'ata. Ila sasa kuna jambo letu. Lile jambo letu kuna watu walikuwa wanajizungumzisha, oh, atulete atulete atulete.
jambo gani?
Sasa wao ndio huwa wamesababisha sisi tutoke kule kote tuje hapa tuwape support wanetu, na wale wazee watulete hatulete hatulete. Wape kauli mbiu, je, na kule nako atasema hivyo hivyo hatulete hatulete.
Una maana kwamba ni Yanga watagoma kupeleka timu finali Azam Sports Federation Cup?
Ndio nataka sasa wajiulize, je, wataleta timu ama la?
Eh bwana, Yanga mnaulizwa swali na mkulungu hapo kwamba je, safari hii Kigoma mtaleta timu au mleti timu? Mwacheja mcheji, mambo vipi kale?
Bwana poa vipi?
Jina lako nani mkali?
Ramadhani Abdi Hussein Sanduku.
Bwana Sio kweli, sio kweli. Mbona sauti zimekuwa nyingi babu? We nani umndani? We nani umndani? Mbona nimesikia yoe nyingi sana.
Mi aliko
Diko. Basi sawa. Yaani huyu mtu mmoja kwa vitu vigumu. Sasa mkali, Simba fainali dhidi ya Yanga sasa ni rasmi. Dabi ya Kariakoo inakwenda kupigwa katika mji wa Kigoma. Kwa namna mnavyotazama uwanja wa Majimaji Sokoine, ambako namna ambavyo mpira ulikuwa unacheza kwa shida wakati mwingine, kwa uwanja wa Lake Tanganyika, labda mnategemea pira biriani itaonekana? Maana leo kidogo ilikuwa lionekana kwa uzuri wake.
halitaonekana.
Kwa nini
Uwanja mbovu, viwanja vibovu sana. Leo tumeingia uwanjani pale, mashimo mashimo. Hata Kigoma kule uwanja wenyewe mbovu ule. Na ningeomba TFF warudishe mechi ya Dar es Salaam.
ipigwe kwenye dimba la Mkapa?
Dimba la Mkapa hapa.
Ili kitokee nini? Ili kitokee nini?
Si mauaji?
Kwa hiyo mnakamfanya mauaji.
Alitofanya mauaji.
Unakwambia Yanga atakubali tu.
Nani? Yanga wale wanakubali tu.
Tuisila Kisinda.
Tumejiandaa.
Mmejiandaa?
Wale waganga wa klabu bingwa Afrika wako kwenye kombe la FA na ligi. Kwanza msimu tunakutana mara tatu. Anatupa ubingwa tarehe 3, anatupa ubingwa tarehe 25 na ufunguzi wa ligi tarehe, hawajapanga tarehe.
Mnakutana nao tena.
Tunakutana nao tena.
Kwa mnapiga tena.
Tupiga tena miezi mwezi wa 7, mwezi wa 8.
Mambo.
Poa.
Jina lako?
Kwa jina naitwa Jacqueline Amadi, mwanachama wa tawi la Simba Mpira na Maendeleo, Upanga Magharibi, Wasafi Kaseme tena.
Wasafi kaseme tena. Tema mate ni mimi nimeze. Sasa mama yake, mmeshinda fainali ni zidi ya Yanga. Mechi ya Simba na Yanga Kigoma. Nyinyi Wasafi mnategemea kitu gani katika mchezo huo?
Sisi katika huo mchezo wa final,
Kombe la Azam Sports Federation kule Kigoma.
sisi tunategemea ushindi tu, yani ushindi, hiyo ni sheria haipingwi, ushindi.
Mnategemea? Mnategemea? Hiyo ni sheria. Bwana, mambo ya sherehe tena, sheria tena. Anti yake odo yake. Mambo vipi?
Poa, nashukuru.
Mapendeza? Ai. Watoto wazuri sana Simba. Jina lako nani mama yake?
Kwa majina naitwa Gladi Huseni, ni mwanachama wa Simba Mpira na Maendeleo.
Luis Miquissone amewapeleka fainali, na fainali ni sura kwa macho na watani wa jadi klabu ya Yanga. Kwa namna unavyoiona Simba yako na mchezo wa jana wa Yanga ulivyoona na biashara, unategemea fainali itakuwa ya namna gani hapo katika mji wa Kigoma mwishoni mwa mwezi huu?
Mimi sina la kusema zaidi ya kusema kwamba acha inyeshe tuone wapi panavuja. Yanga inyeshe tuone wapi panavuja. Yanga kwetu sisi ni watoto tu. Wa kwetu tu.
Mambo mengine ugomvi haya. Sogea mbele mbele bwana, muda nao sio rafiki mwanadamu, nataka kuanza safari kuelekea na mahindi tena. Kweli kweli. Bwana, hii ni Bona TV. Ukweli ni kwamba tuko katika mji wa Songea katika mkoa huu wa Ruvuma ambako shughuli ya kiume imekamilika katika hatua nusu fainali ya pili ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Simba goli 1-0. Luis Miquissone amepeleka Simba fainali baada ya jana Yakubu Sonye kuwapeleka Yanga fainali. Sasa ni sura kwa macho. Tuisila Kisinda, Joash Onyango, tutakwenda kuona John Bocco pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, dadake mama yake kabisa huyu, wa kwetu kabisa huyu, Shemela. Tuwashe tatu zimetaa. Jina lako nani mama?
Kwa jina naitwa Nauzifa Burhani, ni mwanachama wa Simba tawi la mpira na maendeleo Upanga Magharibi, Wasafi WCB kaseme tena.
Majina yenu mimi yananiacha hoi. Tayari mmepata matokeo goli 1-0. Kwa haraka haraka nataka uniambie mchezo wa tarehe 3 mwezi wa 7, kiporo cha taifa Dar es Salaam, Simba Yanga. Kwako unategemea nini hiyo?
Labda nikutoe tu wasiwasi.
Watu wa Simba bwana, mimi sasa sina miaka yangu yote.
Watu wa Yanga
Watu wa Yanga ndio wanataka kutoa wasiwasi. Wape? Unaomba?
waje. Sisi hatuwezi kula kipolo peke yetu. Lazima wao waje ili tuwapige kipolo chao alafu tuanze kukila.
Simba anataka kutimiza ubingwa wake mbele ya Yanga. Wewe unafikiri Yanga atakuwa tayari kwenye hili jambo kweli?
Yaani hawezi kutusumbua. Sisi kazi yetu kuchukua vikombe, masufuria, vyungu, kila kitu. Wao wabaki tu kulialia hivyo hivyo kama wanavyoliaga.
Haya, fainali kombe la Azam, Yanga na Simba Kigoma, unategemea nini?
Mimi nategemea ushindi tu, kikubwa ndio uwanja utengeneze, lakini sisi yani hata wakituwekea matope. Chandimu si tushacheza sana, kwa hiyo hawatusumbui sana.
Kwa hata matope Simba mnaibabua Yanga.
Sisi tunaingia tunakoga kama kambale tu.
Mwaga maji tucheze kama kambale. Woyo, mwaga maji tucheze kama kambale. Agi, aga, agi, aga. Mama yake jina lako nani?
Mimi naitwa Jennifer Fridolin ayo.
Ni mwanachama wa Simba tawi la mpira na maendeleo.
Haya, Simba ameenda fainali mamangu, fainali ni Yanga na Simba. Kwa umri wako wewe umewahi kushuhudia fainali ya Yanga na Simba? Fainali ya Yanga na Simba kombe lolote miaka gani? Kama una kumbukumbu za haraka haraka kuiona fainali ikiwa na Yanga na Simba.
Sikumbuki ni mwaka gani ila nishawahi kushuhudia.
Hii ni fainali ya miaka karibuni ndio hii sasa. Na tifu la Yanga na Simba fainali mamangu litakuwa na rangi gani kwa Simba yako unavyoiona mchezo wa fainali dhidi ya Yanga utakuwa kwenye kiwango cha picha gani kwa timu yako?
Unajua, kwanza ukitulinganisha na Yanga unatukosea sana. Wale kwetu ni watoto, kwetu Yanga ni watoto.
Kwenu Yanga ni watoto.
Yaani ni sawa umchukue mtoto umemzaa mwenyewe, alafu ashaanza kutambaa, anajifanya sasa amekuwa, anakimbia, anakuletea dharau. Haiwezi katokea hata siku moja. Yanga tunampiga, tunampiga.
Yanga usiongeze. Sasa hapa naenda kwa mama mwenye shughuli yake sasa. Hapa mbona ngoma ngumu. Huyu ndo mwenye shughuli yake, huyu ndo mama mkubwa mwenyewe, mama mwenyewe, auntie la madame. Mama yangu mzazi 1 kwa 2 tabasamu. Hujai kuacha kutabasamu. Siri ya kutabasamu kwanza ni nini yani? Hujai mimi sijai kuona usiku umenuna wewe. Unakula milo 4 nini kwa siku?
Sahihi. Alafu niko kwenye jambo zuri yani, maana timu ambayo inanipa furaha.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima niwe natabasamu kila mara.
Kabisa.
Ninune nina matatizo gani? Kwa sababu nikinuna nitapunguza uhai, nitapata magonjwa. Lakini magonjwa yako kule kwa jirani.
Usiniambie.
Kaseme tena.
Mama yangu mchezo umemalizika, Simba au fainali. Lakini watu wa Songea wanasema mbona biriani haijaonekana leo?
Bilioni limeonekana, lakini tatizo kama walivyotangulia kusema wenzetu kwamba uwanja una mashimo mashimo, mpira ulikuwa unadunda. Lakini biliani limeonekana, sababu biliani isingeonekana jambo lisingekuwa. Si umeona pale Miquissone, Morrison kafanya jambo, Miquissone kate, yani nini imefanya jambo.
Mama, sasa tarehe 3 mwezi wa 7 Jumamosi ijayo tu kama Mungu akitupa uzima na uhai, tutakuwa tunashuhudia kiporo cha taifa kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao sasa kuna uhakika 100% utakuwa upo. Sidhani kama ndugu zenu watakuja kwa mchezo huu unaotegemea, maana Simba akipata matokeo chanya anakuwa bingwa rasmi wa VPL. Kwako mchezo huu ni wa aina gani na una matarajio gani?
Kwanza mimi nashukuru sana wamekubali kuleta timu, wasikimbie, kwa sababu wanajijua wasipoleta watashushwa daraja. Sisi tunajua tu siku hiyo itakuwa tarehe 3, pointi 3 tuzipate kwa masaa 3. Kwa hiyo uhakika upo, lazima tuwafunge ili wajue kwamba sisi ni Simba baba lao. Kaseme tena.
Simba ndo klabu iliyochukua ubingwa mara nyingi wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Sikosei kama sio mara tatu utaandika sawa kama haijafika maeneo hayo. Nataka uniambie fainali hii ni fainali yako ya ngapi kwenye mashindano yoyote ukiacha Mapinduzi Cup ambako Simba na Yanga walikutana. Ondoa Mapinduzi Cup kule Zanzibar, huku bara ni mwaka gani unakumbuka kulipigwa mchezo wa fainali ya kombe lolote Simba na Yanga?
Na kombe lolote na nakumbuka ilikuwa ya hivi hivi ya nani kipindi kile Tani Jembe. Mtani Jembe. Nikutana naye mara tatu na zote nimemchapa. Na mpaka wakagaidi sitaki tena kucheza mimi Tani Jembe na Simba.
Baada ya kuwa mnawacharaza mara kwa mara.
Kila nikutana naye mimi niko namchapa 3 4 1 3 4 1.
Sawa. Bwana, wanasema Simba ndo sababu ya timu 4 kupatikana katika mpira wa Tanzania. Mashindano ya klabu bingwa shirikisho msimu ujao timu 4. Nataka uniambie hii kauli ina ukweli kwa kiwango gani kwamba nyinyi ndio mlikuwa sehemu ya Tanzania kupata hiyo nafasi? Maanake wengine sisi tunashindwa kujua nani amechangia nani hajachangia. Wengine wanasema sio kweli, wengine wanasema kweli. Wewe unasemaje?
Mimi nasema kweli sababu Simba Sports Club ndio imechangia mpaka wabeba au mgongoni au Topolo, sio Azamu, sio na hawa anajiita nani hawa na wa Mtwara Pachani sio wapi huko na Mongo, Sawa ajili ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ndio imewabeba. Na Simba sio piga mpaka Tanzania yenyewe na inavuma kwa ajili ya Simba.
Wanasema mashabiki wa vilabu vingine na Yanga, Azam na wengine wakiwepo, wanasema kwamba Simba leo mmepata mbeleko kutoka kwa mwamuzi na ndio maana mwamuzi katolewa na polisi kwa usalama wake.
Kwa hilo unajua mtamwizi anapenda kuiba ama anachungulia kwanza hivi. Akimkuta mtu ana bunduki anakimbia kwanza. Unajua wale watoto walipanga mtaa uko wakati una mpira wakati unacheza, walikuwa mpira ni wanapiga wachezaji wetu ovyo ovyo sana, wapiga mangumi, mradi ni kwa toka na mchezo.
Lakini sababu Simba Sports kubwa, wachezaji wakubwa. Ndio na Azam ndio wakubwa wachezaji, lakini hawapati wa Simba. Unajua wachezaji wa Simba wakubwa sana na wanatumia akili. Umeona? Wamejitahidi vya kutosha. Akaona hawa sasa hapa ndio mwisho wake. Unajua wachezaji, unajua kila mchezaji utapomuona Ronaldo kuna goli tajuzi alifunga, aliruka mpaka mita kama 30 hivi juu, alimpita tena mpaka kaja kumdandia mpaka kwenye mabega. Kwa nini? Uwezo binafsi. Kwa yule mchezaji wangu tumia uwezo binafsi. Kwa mchezaji asiyeelewa, anajua kama kaonewa lakini hajaonewa. Ule uwezo binafsi, yule mchezo ulivyo. Mtao ukiwahi vile vile.
Bwana mwenyekiti, fainali sasa mna wenzenu Simba Yanga hapo Kigoma. Kwa wewe, kwa kikosi cha Yanga ulivyokiona mchezo wa jana na kwenye ligi na kwa Simba yako kwenye ligi na mashindano ya kimataifa na hii fainali ya leo, nusu fainali ya leo, nataka uniambie Simba yako ina nafasi gani kwenye mchezo wa fainali?
Kwa Simba yangu mimi kwa finali, kwa mimi mwenyewe mwangu. Yaani Yanga ndio wazito, lakini kwa mimi naona watakuwa wepesi sana. Tena atufike hata dakika 90. Mimi na yule namwaribu dakika 45, dakika 35. Namaliza kabisa. Yaani kabisa yani. Na utakutana huko kwa Kigoma huko utanitafuta. Mwenyekiti kubali, Mungu akijalia uhai na uzima.
Majaliwa.
Tutakutana tena na ukitaka kurejesha mwenyewe kwenye gari langu ile mpaka da.
Mimi ndo napenda vitu hivyo. Sasa mwisho wa siku Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 7 mchezo wa Simba na Yanga kiporo cha taifa. Funga hapo, niambie matarajio ya timu yako ya Simba.
Yaani hapo niko napataka kweli kweli, sababu tarehe 20 ngapi ile? Ilikuwa tarehe 28 ile, Juma tarehe 8 ile. Alikimbia kule, alipita feri pale kama anafukuzwa na faru. Kwa sasa hivi pale alivyokimbia akajileta mwenyewe, nimefurahi sana. Kupa kifo pale pale tu. Yule ndo ananitangazia mimi ubingwa la kombe letu la Tanzania.
Waje kupiga makofi.
Yaani anakuja kunipigia makofi kabisa, makofi kwa kwa kwa.
Shangilie.
Hauja kunishangilia.